Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah alladhi awdaha lana shara'i'a dinihi wa manna alayna bitanzili kitabihi wa amaddana bisunnati rasulihi. Falillahi alhamdu ala ma an'ama bihi min hidayatihi wa alihi wa ashabihi. Wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi mayyazahu Allahu ala khawas rusulihi mu'jizatan wa khasa'is. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi alladhina fatanu a'da'a ad-din an yulhiqu bi shay'in min maqasidihi aw mabadi'ihi shubhatan aw iwajan, salatan wa salaman daimain bidawami judihi alladhi la yazalu hatta. Amma ba'd. Ndugu zangu wapenzi katika Uislamu, tumezungumza katika hatua yetu ya mwanzo Allah Subhanahu wa Ta'ala alipotueleza historia ya kuumbwa kwa binadamu, tukiwa katika mfululizo wa makala hii ya kupingana na ile nadharia ya Darwin's na kundi lake, Darwin's Theory of Evolution. Tumeeleza namna Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyozungumza au alivyouambia udongo juu ya dhamira ya kuumbwa binadamu atakayeutawala ulimwengu huu, na yale aliyowaambia malaika wake, kusudio la kumweka mtawala katika ardhi, na hoja iliyotolewa na malaika kwa hofu ya kwamba viumbe hao watakaowekwa watafanya uharibifu na kumwaga damu. Allah Subhanahu wa Ta'ala akawaambia, inni a'lamu ma la ta'lamun, mimi nafahamu zaidi yale ambayo nyinyi hamyafahamu. Tukasema baada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kumuumba mja wake na mtume wake Adam alayhi salatu wassalam, aliwaamrisha malaika wake kumtembeza katika mbingu zote saba, na wakafanya hivyo. Na baada ya hapo wakatengeneza mimbar maalum, mimbar iliyotengenezwa kwa dhahabu, ambapo Nabii Adam alipandishwa juu ya mimbar hiyo. Inasemekana ilikuwa siku ya Ijumaa baada ya kupinduka jua, na wakakusanywa malaika wote, na cha mwanzo alichokifanya Nabii Adam alayhi salatu wassalam ni kuwatolea salamu malaika biqaulihi, assalamu alaykum ya malaikata arrahman, assalamu alaykum ya malaikata rabbih wa rahmatullahi wa barakatuhu, amani iwe juu yenu enyi malaika wa Mola wangu, na rehma za Allah na baraka zake pia ziwe juu yenu.
Na hayo ndio akaambiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba yatakuwa maamkizi ya kizazi chako. Hayo ndio maamkizi yako na ndiyo maamkizi ya kizazi chako. Malaika walipokea salamu hiyo, wa alaikumus salam, kwa kumjibu. Waqala almalaika, wakasema malaika, wa alaika salam ya safwatullahi wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, amani iwe juu yako ewe chaguo la Allah Subhanahu wa Ta'ala, na rehma zake na baraka zake ziwe juu yako. Kwa hivyo salamu ina asili yake, si jambo ambalo labda linaweza kufikiriwa kwamba hili limetungwa na Waarabu. Makufar wanafanya kila mbinu kwa sasa kuweza kuyabadilisha matamko haya, na ukawaona wanafanya kampeni ya kupita wakisalimia kwa maana amani iwe juu yenu, na wengine wakaandika hivi, amani ya Bwana iwe juu yenu. Na Waislamu wako wanaoliiga jambo hilo, lakini tunaomba kuwanasihi ndugu zetu katika Uislamu kwamba haya ndio maamkizi yetu na hatuna maamkizi yoyote mengine yale. Haya mambo ya shikamoo, haya mambo ya chechei, hizi ni lugha za Kibantu ambazo zilijitokeza, hazina asli katika dini yetu ya Kiislamu. Sisi ni watu wa kutakiana dua na rehma kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala wakati wote. Kwa hivyo kauli ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliifungua kwa baba yetu Adam alayhi salatu wassalam ni kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Hiyo ndio salamu, na maamkizi hayo yana thawabu nyingi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni dua na ni machumo ya thawabu. Na sisi kinachotuweka duniani ni kutafuta radhi na thawabu za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo ni haki ya kutoleana salamu na ni haki kwa yule ambaye amekuwa salamu kujibu wa alaikumus salam, na sio kuashiriana au kuamkiana kwa kupeana ishara. Hizo ndio alizozikataza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema hizo ni salamu za Mayahudi. Kutofautiana na Mayahudi kama alivyosema Mtume wetu, khalifu yahudi, tofautianeni na Mayahudi, hakika salamu zao wao ni bil ishara, wanapeana ishara kwa mikono. Kwa hivyo Nabii Adam alayhi salatu wassalam aliwatolea salamu malaika, na baada ya maamkizi hayo aliwahutubia kwa kuanza kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Na hiyo ndio ikawa ni sunna kwetu sisi vile vile, pale mmoja wetu anapotaka kuanza kusema basi aanze, huu ndio utamaduni wetu, alhamdulillah. Huu ndio utamaduni wa Kiislamu. Haya ni mafunzo ya asli ya kuumbwa kwa baba yetu Adam. Haya ndio mafunzo ya asli ya kuumbwa kwa binadamu. Ndiyo chimbuko letu, ndiyo dasturi na mila yetu. Kwa yoyote yule mwenye kutaka kuhutubia asiseme tu katika vikao vya dini, hata katika vikao vya kifamilia mtu anatakiwa aanze bismillahir rahmanir rahim walhamdulillah wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ndio utaratibu, ndio mila, ndio utamaduni na ndio kutaka baraka katika vile vikao tunavyovifanya. Imesemwa hivyo, jambo lolote ambalo halianzwi kwa bismillahir rahmanir rahim fa huwa abtar wa ajzam wa akhta. Jambo ambalo halianzwi kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala fa huwa abtar wa ajzam wa akhta, yani qalilul baraka. Hayo ni yanakuwa haya na baraka. Kwa tunapoanza vikao vyetu baada ya maamkizi tunaamkiana assalamu alaikum, kila mmoja kuamkia mwenzake. Basi mwenye kuanza kusema au mwenye kuanza mazungumzo aanze kwa kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam baada basmala. Ni kusema bismillahir rahmanir rahim alhamdulillah wa sallallahu ala sayyidina Muhammad Wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa ba'd. Hiyo ndio desturi na mila yetu Waislamu. Alifanya hivyo baba yetu subhanahu, baba yetu Adam alayhi salatu wassalam, na ilikuwa ni siku ya Ijumaa, ndiyo kutukuzwa kwake. Siku hii ina mambo mengi, lakini moja ya kutukuzwa ni kwa sababu ndiyo siku ya mwanzo aliyohutubia baba yetu Adam alayhi salatu wassalam. Allah subhanahu wa ta'ala kuwadhihirishia waja wake, kuwadhihirishia malaika wake kwamba yeye ni mwenye ujuzi zaidi ya wao. Alimleta Nabii Adam kuweza kuwaelimisha yale ambayo yatakuwa ni nyenzo za kutumika katika maisha ya dunia. Yule ambaye anaishi katika dunia, katika ulimwengu huu, ni lazima awe na vyanzo na nyenzo za kuweza kumfanya yeye kuweza kupambana katika maisha ya dunia. Malaika wameumbiwa ulimwengu wa mbinguni na binadamu wameumbiwa ulimwengu wa ardhini, na majini na wao wameumbiwa ulimwengu katika misitu na bahari, ingawa tunaambiwa kwamba wako pamoja nasi hata katika makazi yetu wakati wote, lakini makazi yao hasa maalum ni katika misitu mikubwa, ni katika bahari nene ya bahari kubwa, na makazi yao ni katika masehemu ya majalala na mengine. Hivyo ndivyo alivyogawa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa viumbe wake aliowataka wabakie au waishi katika dunia, na wale aliowataka kuishi katika ulimwengu bado anawafanya ni askari wake walioko mbinguni na ardhini katika yale au katika kurakib yale anayoyataka kufanywa katika ulimwengu wake. Sawa, nyenzo na mbinu na mambo ambayo yatafaa kwamba lazima yatumike katika maisha ya ulimwenguni ni haya ambayo ameanza kuyafanya au kuyasema au kuwa na elimu nayo baba yetu Adam alayhi salatu wassalam. Si vitu vya satfa, si vitu vilivyotokezea tu, lakini ni vitu Allah subhanahu wa ta'ala alimuelimisha mja wake huyu ambaye tayari alimtawalisha yeye kuwa ni mtawala katika hii ardhi. Aliwaambia malaika baada ya kuletwa vile vitu, aliwaambia malaika wataje majina ya vitu hivyo kama wao walitamka au walisema kweli kwamba wao wanafahamu kwamba Adam au kizazi cha Adam kitaweza kufanya uharibifu katika ardhi pamoja na kumwaga damu. Wa'allama Adama al-asmaa kullaha, qala Allah subhanahu wa ta'ala, wa'allama Adama al-asmaa kullaha. Allah subhanahu wa ta'ala katika namna yake na kaifia anayoifahamu yeye mwenyewe alimfundisha Nabii Adam alayhi salatu wassalam majina ya vitu vyote. Wa'allama Adama al-asmaa kullaha, alimfundisha Adam majina ya vitu vyote. Thumma aradahum ala almalaika, kisha vile vitu vyote vikaletwa mbele ya malaika. Angalia uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba yeye ndiye Mola muumba wa ardhi na mbingu. Yeye ndiye Mola aliyemtaka Adam kutawala katika ardhi hii kwa kufuata yale maelekezo yake. Aliweza kumfundisha vitu vyote vilivyomo katika mbingu na ardhi. Sasa pale Darwin anaposema yeye kama mambo yote amekuja kimaumbile, wapi atakuwa ameyasoma hayo? Tulijuaje au tuliishi vipi katika miji, katika mataifa tofauti, lakini vitu vyote tukaweza kuvijua kwa namna moja? Hapa unaotofautiana ni ulimi kuvitamka vitu vile, lakini waallama Adama al-asmaa kullaha, maana yake hakuna nchi au taifa litakalobadilisha maana ya dirisha, au walijizoesha wao katika lugha yao dirisha likaitwa window, lakini window hii ambao wameita kwa maana ya kwamba ni kitu tofauti na dirisha ambalo mataifa mengine wanalitambua. Litafautiana ulimi tu, lakini dirisha ni dirisha popote, kijiko ni kijiko popote, upawa ni upawa popote, Maji ni maji popote popote katika ulimwengu mzima, vitu vyote ambavyo unavijua na usivyovijua, kwa sababu haviko katika mazingira yako, majina yake ni mamoja, vinatofautiana namna ya kutamkwa katika zile lugha mbalimbali ambazo pia Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyasema hayo katika Qur'ani yake, waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Yamejaliwa haya mataifa mbalimbali, shu'uban wa qabaila, na makabila mbalimbali, ili watu waweze kufahamiana, ili kuwe na ule utofauti baina ya jamii moja na jamii nyingine, lakini wote ni binadamu. Lakini hakuna Mmasai atakayesema yeye kwamba kofia kwake ina jina jingine ambalo mimi akinambia kofia nitakuwa sifahamu kwa maana ya kofia. Ye, hakuna kitu ambacho kitatajwa na Mkwere kwamba hii ni nyumba, lakini ikawa inafahamika kwamba nyumba anayokusudia yeye ni kitu chingine, sio kile ambacho ninakifahamu mimi. Siku zote tunafundishana lugha kwa maana ya matamshi, na huu ni uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala unaoonyeshwa katika ndimi zetu. Ulimi mmoja, kila kitu ni sawa, lakini inaweza kutamkika maneno tofauti. Na sote tukizaliwa lazima tuseme baba na mama. Hakuna lugha ambayo inakosa kujua baba neno na kujua neno mama. Al-umm wal-ab, haya ni maneno ya asli ya kuweza kufahamika katika lugha zote. Sasa hii ni kuonyesha kwamba ulimi ni mmoja, lakini lugha zinatoka aina tofauti, na mtu anaweza kujifundisha lugha tofauti kwa kutumia ulimi huo huo. Ni sawa na ardhi. Ardhi ni moja, lakini unalima kile unachotaka kulima kwa wakati ule, na kikamea na kutoa vile unavyotaka wewe kwa wakati ule. Yote haya ni makadiri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kuumba kwake. Hivyo akasema, wa'allama Adama al-asmaa kullaha, hakika amemfundisha Adam majina ya vitu vyote. Thumma aradahum ala almalaika, kisha akavitoa vitu vile vikaletwa kwa malaika, mbele ya malaika, akawaambia faqala anbiuni biasma'i haulai in kuntum sadiqin, sasa niambieni majina ya vitu hivi in kuntum sadiqin, kama nyinyi mlikuwa mnasema yaliyo ya kweli kwamba watakwenda kufanya ufisadi na uharibifu, ikiwa nyinyi mlikuwa na elimu ya kulitambua hilo. Qalu, wakasema malaika, subhanaka, umetakasika, utakasifu ni wako Mola wetu, la ilma lana, hatuna sisi elimu, illa ma allamtana, isipokuwa yale ambayo umetufundisha wewe mwenyewe. Innaka antal alimul hakim, hakika yako wewe Mola wetu ni mwenye elimu na mwenye hikma. Ni mjuzi na ni mwenye hikma. Ndio alipomtakasa Mola wao kwamba yale wao hawakufundishwa, ina maana kwamba wao hawakutakiwa kuja kuishi kwa kupambana na mazingira ya kidunia. Wao wamefundishwa yale ambayo watapambana na mazingira ya ulimwengu wa mbinguni. Kwa hivyo wao waliposhindwa wakawa hawajui hilo, wakasema subhanaka, utakasifu ni wako Mola wetu, la ilma lana, hatuna sisi ilmu illa ma allamtana, isipokuwa yale ambayo umetufundisha wewe. Innaka antal alimul hakim, hakika yako Mola wetu ni mwenye elimu na ni mwenye hikma. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia Adam alayhi salatu wassalam, ya Adam anbiuhum bi asma'ihim, sasa waambie wewe majina ya vitu vyote hivyo. Na Nabii Adam akavitaja kila unachokijua wewe ulimwenguni, alikitaja jina lake. Kitambaa alisema hichi ni kitambaa. Godoro alisema hili ni godoro. Shati akasema hii ni shati. Suruali akasema ni suruali. Miti akaitaja kwa majina yake, na kila kitu akakitaja kwa jina lake. Hakuna ambacho hakuweza kukitaja mbele ya malaika. Kwa hivyo akasema Adam, falamma anbaahum, pale alipoambia majina ya vitu vyote, qala alam aqul lakum, akasema Allah, je, sikukwambieni inni a'lamu, mimi nayafahamu ghaiba as-samawati wal ard, yale yaliyoghibu katika mbingu na ardhi, wa alam ma tubduna, na anafahamu pia yale mnayoyaficha, Wama kuntum taktumun, na yale ambayo muna ma tubduna, yale mnayoyafichua, wama kuntum taktumun, na yale mnayoyaficha. Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na yote yanaonekana yako mengi ambayo aliyafanya kutaka kuwadhihirishia malaika kwamba miongoni mwao yuko yule ambaye anafanya kibri kwa kujiona kwamba yeye ni abid kuliko wengine wote, jambo ambalo limekatazwa mtu kuwa na kibri cha kiasi chochote kile. Na Iblis al-la'in alikuwa na kibri cha aina hiyo, kujiona kwamba yeye amekabidhiwa yani ulimwengu na kama vile ni kiongozi wa ile ya wale waliokuwa katika uwingu wa ardhini, na akajiona kwamba yeye amefanya ibada kwa muda mrefu sana, yale akawa yanamtia kibri mbele ya wenzake. Kwa hivyo haya yanazungumzwa katika tafsiri ya Qur'ani kwamba yalikuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anayafahamu vyema yale ambao yalikuwa wanayadhihirisha, na vile vile anayafahamu yale waliokuwa wakiyaficha. Makusudio yake Allah Subhanahu wa Ta'ala ni yale aliyoyasema, inni ja'ilun fil ardi khalifa. Vipi atamleta khalifa katika ardhi hii? Kwanza lazima apite katika hatua ambazo zitaweza kumfikisha yule khalifa wake katika ardhi akiwa na ufahamu maalum. Kwa hivyo majina yalipotajwa vitu hivyo, malaika wakashindwa, wakaona yani ubora na fadhila za Adam mbele yao, na ndiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akaambia kwa kile alichokufundisheni, wa idh qulna lilmalaika, sasa na waamrisha malaika asjudu li Adama, msujudieni Adam. Amekufundisheni, na ndiyo adabu za anayekufundisha. Unatakiwa umtukuze, unatakiwa umpe heshima inayofaa kwake yeye kama mwalimu wako. Sasa na wao, kwa sababu Nabii Adam alikuwa ni mwalimu kwao, walitakiwa wampe heshima yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anataka kuonyesha utukufu wa binadamu na utukufu wa ilmu. Wa idh qulna lilmalaika, pale walipoambiwa malaika isjudu, sujudieni ali Adam, msujudieni Adam, fasajadu, wote wakasujudu, illa Iblisa, isipokuwa Iblis aba wastakbara. Ndio hicho kilichoonekana, ma tubduna wa ma kuntum taktumun. Ma kuntum taktumuna ni ile kibri cha Iblis ambacho amekidhihirisha kwa kuikataa amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aba wastakbara, yeye alikataa na akafanya kibri, wakana min alkafirin, na akawa ni miongoni mwa makafiri waliokwenda kinyume na amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na maana hii ni uwazi kwamba yoyote yule ambaye anafanya kinyume na maagizo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala anatenda ukafiri. Sasa kila ukafiri una daraja zake. Ukafiri si kukanusha tu kwamba hakuna Allah, lakini ukafiri ni kuyafanya yale mambo ambayo yamekatazwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ni uasi, na maana yake ni kufanya kinyume cha haki. Sasa ukafiri ni maana hiyo, kwa maana nyingine ni kufanya kinyume na haki. Kwa hivyo yeye Iblis alikataa, wastakbara, na akawa na kibri, wakana min alkafirin, na wakawa miongoni mwa makafiri. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala ametueleza katika aya hizi namna ya Nabii Adam alayhi salatu wassalam alipopanda katika mimbar na akaweza kuyataja yale ambayo atayatumia katika matumizi yake katika mfumo mzima wa maisha yanayotakiwa kuwepo kwa duniani. Kwa hivyo hapa pia napo tunafundishwa uwezo wa Allah na hikma ya Allah katika yale ambayo tunapambana nayo katika maisha ya kila siku. Kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kuona vipi Adam aliweza kuvitaja vitu vyote vya dunia nzima unavyovijua na usivyovijua, na alivitaja kwa utaratibu wa aina gani. Hii ni katika yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemuelimisha na ameyafungua kwa mja wake, na ameyafungua kwetu Kwa ujumla wake. Kwa hivyo ndivyo ilivyopita hayo. Tunaona kwamba umuhimu wa kujifunza, tunaona umuhimu wa kuweza kuitumia au kuendana na utamaduni, kuufuata utamaduni wetu katika Uislamu. Yale yote yanayofanywa na yale yote yanayosemwa ni kwa ajili ya kuifanya jamii yetu iweze kuwa na amani na isiweze kukaa katika yale ambayo yatatuangamiza, kama ambavyo amesema Wahab ibn Munabbah, wa kwanza kutoa salamu ni yeye Nabii Adam alayhi salatu wassalam. Na haya yanajulikana, maafsha salamu qaumun, hakuna ya jamii ambayo watakuwa wanapeana salamu illa amanu min aladhab wan niqma, isipokuwa wao watakuwa wanapata amani, watapata salama na mateso, na watapata amani katika maisha yao. Iblis alikataa. Cheo chake kilianza kuonekana toka kule mwanzo alipokuwa akiuharibu ule udongo, akiukanyaga, akiharibu kwa kusindamana, ili labda akitegemea kwamba hataweza kufanyika huyo binadamu, sababu hii ni kauli waliopewa na yeye yupo akiwa miongoni mwa wale wanaoisikia kauli ile kwamba inni ja'ilun fil ardi khalifa, kwamba mimi nitajalia katika ardhi kuwa na mtawala. Sasa yeye kibri, choyo, hasad ndizo zilizokuwa dasturi yake na mila yake. Kwa hivyo alikuwa akienda akiuharibu ule udongo kama tulivyotanguliza hayo machache hapo juu, kwamba alikuwa akenda akiuchezea na kuutomasa ule udongo mpaka akapata kuingia, akatembea ndani ya mwili wa binadamu, na Allah akamwambia haya, sasa ingia kutoka kichwani kwake. Kama wewe ulikuwa ukiingia kwa hapo kichwa chake hoja, nenda sasa kaingie kutoka kichwani, alafu tuone kama unaweza kuyazuia yale ninayoweza kuyafanya mimi. Kwa hivyo akampa ruksa hiyo na akaingia bila kutanabah kile kinachotakiwa kutokea, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akamuonyesha, sasa wewe utamsujudia. Na yeye alipokataa akamwambia haya, tupe hoja yako, kwa nini unamkataa kumsujudia Adam? Ni amri nimekupa. Akasema ana khairun minhu, mimi ni mbora kuliko yeye. Khalaqtani min nar, yule umemuumba yeye, umemuumba kwa mimi umeniumba kwa moto. Wa khalaqtahu min tin, na yeye umemuumba kwa udongo. Wanasema wanazuoni kwamba hapa Mwenyezi Mungu alimpatiza yani Iblis lain, kwamba alikusudia kusema kwamba yeye kaumbwa kwa nur, kwa sababu alijiona yeye min dhimni malaika, kwamba yuko yeye na yeye ni malaika, wakati yeye hakuwa miongoni mwa malaika. Wengi wamethibitisha kwamba Iblis hakuwa miongoni mwa malaika, alilelewa tu katika lile kundi la malaika. Kwa hivyo yeye alipotaka kusema ana khairun minhu, mimi ni mbora, khalaqtani min nur, Mwenyezi Mungu akampatiliza akasema khalaqtani min nar. Sasa hebu angalia moto na udongo, upi bora, upi wenye thamani? Kwa hivyo alipatizwa kwa yale ambayo yalikuwa hana haki nayo kujisifu nayo. Hichi kilikuwa ni kibri na hasad alioanza tokea zamani kwa pale alipokusudia Allah Subhanahu wa Ta'ala kuweza kuifanya ili yasikamilike ya kuumbwa binadamu. Kwa hivyo yeye alijiona kwamba kaumbwa na moto na yule kaumbwa kwa udongo, na akasema sasa kwa hoja za ziada, asjudu liman khalaqta tina, nimsujudie mie yule ambaye wewe umemuumba kwa udongo. Lam akun li asjuda li bashar, mimi sijamsujudia, sijawa kumsujudia binadamu. Khalaqtahu min salsalin, ambaye umemuumba kwa udongo uliochanganyika, min khama'in masnun, na maji ya masnun, na udongo uliokuwa na matope. Kwa mimi sijawa wa kuweza kumsujudia yule ambaye umemuumba kwa udongo uliochanganyika, ambao una asili ya matope na unaotoa sauti. Hayo ni pale au ni majibu ya pale alipoambiwa na Mola wake, qala ya iblisu ma man'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadi istakbarta am kunta min al-alim. Aliulizwa na Mola, wewe Iblis, kilichokuzuia usimsujudie yule ambaye nimemuumba kwa mkono wangu? Istakbarta, umefanya kibri. Am kunta min alalin, au wewe ndio umekuwa miongoni mwa juu? Akasema ana khairun minhu. Qala ana khairun minhu, mimi ni mbora zaidi. Khalaqtani min nar, umeniumba mimi kwa moto. Wa khalaqtahu min tin, yeye umemuumba kwa udongo. Ndiyo tutakuja kuendelea namna ya adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, yale aliyoyafanya baada ya hapo, pamoja na yeye kutolewa katika zile na katika rehma za Allah na kulaaniwa, biqauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, qala fakhruj minha fa innaka rajim, basi toka, hakika wewe ni mwenye kulaaniwa. Wa inna alayka la'nati ila yaumiddin, hakika kwa juu yako au iko juu yako laana ya Mola wako, laana yangu mpaka siku ya Kiyama. Kwa hiyo tutakuja kuendelea na dauru ya tatu ya kisa cha kuumbwa kwa binadamu biidhnillahi ta'ala. Wa ila huna aqulu ma tasma'un wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ihi wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabihi wa la taj'al umurana mushtaban fanattabi' al-hawa birahmatika ya arhamar rahimin.